Samueli wa kwanza 1 kuanzia penyewe.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mferiami.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko inatuambia ya kwamba palikuwa na mtu mmoja katika Rama. Mtu yule alikuwa anaitwa Elikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee tujue kwamba huyu Elikana alikuwa nani na alikuwa anafanya nini.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba huyu Elikana alikuwa na wake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Penina na mwingine alikuwa anaitwa Hana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Penina alikuwa na watoto naye Hana hakukuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko ambayo tunasoma saa hii ni maandiko ambayo yanatendeka katika maisha yetu saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaishi katika boma, wewe ni mtu ambaye hauna vitu kama jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye haujabarikiwa, haujainuliwa kama jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba huyu ni Elikana. Alikuwa na wake wangapi? Maandiko imesema ya kwamba mmoja alikuwa na watoto, mwingine hakuwa na nini? Na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kule nyumbani, wewe mahali ambapo huko, kuna mmoja kati yenu ako na amani na mwingine hana nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mnapoishi katika boma ama mnapoishi katika nyumba, Bwana Yesu asifiwe, unapata ya kwamba kuna yule amepata neno na kuna yule ambaye hajafanya nini? Hajapata neno. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone huko mbele nini inaendelea.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuweko huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba huyu mwanaume ambaye anaitwa Elikana kila wakati alikuwa anaenda kutoa dhabihu mahali ambapo anaitwa Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akienda kutoa dhabihu, alikuwa anaenda na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Pia anachukua dhabihu anapea wake wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa maandiko yanasema vizuri ya kwamba ijapokuwa Hana hakuwa na watoto, lakini pia alikuwa anapewa nini? Dhabihu. Apeleke wapi? Madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha ya kwamba wewe hata kama uko maskini hohe hai, unapokuja kanisani ambatana na dhabihu yako unapoleta madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba huyu Elikana, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa mume ambaye anajua kitu ambaye anafanya nini? Anafanya. Kwa sababu hakuona kwamba huyu bila hana watoto siwezi nikamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma maandiko yanasema ya kwamba utapata ya kwamba yeye ndiye alikuwa anapewa zaidi ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umeoa hapa watu wake wawili na umeegemea mke mdogo, maandiko inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema ya kwamba alikuwa anawapea wote. Bwana Yesu asifiwe. Wanapeleka dhabihu wapi? Shilo, katika madhabahu ya nani? Ya Bwana. Endelea.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tu sahihi ya kwamba alikuwa anampea mara ngapi? Mara mbili. Ijapokuwa Bwana alikuwa amefanya nini? Amemfunga tumbo. Lakini huyu Hana naye alikuwa mwerevu sana. Unajua mama mwingine akipewa mara mbili zaidi ataona ya kwamba hii nipeleke nyumbani kwetu na hii nipeleke wapi? Kanisani. Hata wengine mkipewa pesa na waume zenu kupeleka kanisani, akikupea 1000 unafikisha 500. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikupea mahindi kupeleka kanisani gorogoro 10 unafikisha gorogoro 8. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba Hana alikuwa anapeleka yote. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapeleka nini? Yote. Endelea.
Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsitikisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye Penina alikuwa anamchokoza chokoza nani?
Bwana Yesu asifiwe. Utaringa sana. Yaani ugali unapika hata asubuhi. Unapika saa saba, unapika na jioni. Lakini nimegundua maskini tunakula sana kuliko matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa tajiri atapika ugali kidogo tena atakata, watakata na kitu. Wanagawana slices. Lakini sisi tunataka gorogoro moja watu watano. Watano. Sasa unapata umaskini inajaa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe tunaleta umaskini wapi? Kwa nyumba. Endelea.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba huyu Hana alipoendelea kuleta madhabahu yake kwa Bwana, ndio vile naye Penina aliendelea kufanya nini? Kumchokoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile tumbo inakuuma sana unapokuja kuombewa. Ndio vile shetani anaona wivu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vile anaona wivu zaidi ya kuchokore. Bwana Yesu asifiwe. Kuja mtoto wako anaenda shuleni, umebarikiwa, alikuwa amekaa nyumbani. Baadaye anaenda shuleni, ndio shetani analeta tena maajali barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wewe uendelee kukaa imara katika neno la Bwana. Kila wakati uendelee katika maombi. Usikome kukutolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba unanisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Najua asubuhi tumeambiwa kwamba tuwe watu wa kufanya nini? Wa kutoa. Tuwe watu wa kufanya nini? Wa kutoa. Na sitasema ya kwamba utoe ubarikiwe. Maandiko yenyewe nitakwambia. Endelea.
Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimbo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Elikana alikuwa anampenda Hana. Sasa Hana amehuzunika zaidi. Elikana akajua ya kwamba huyu Hana vile amehuzunika, anahuzunika kwa sababu hana nini? Watoto. Akaanza kumwambia ya kwamba sasa unahuzunika nini? Si mimi ni zaidi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe ukikuwa mgonjwa, mimi hata nikikuja kukubembeleza ya kwamba utapona, utapona, wewe utajua tu ugonjwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikikuja kukuombea, wewe utajua nini? Ugonjwa yako. Sasa inatakana ukuwe na imani, uendelee kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Elikana anamwambia kwamba mimi ni zaidi ya hawa watoto. Lakini Hana akaenda katika madhabahu ya Bwana. Akaanza kumulilia Bwana. Akaanza kumwambia Bwana ya kwamba ikiwa utanibariki mimi na mtoto, nitatoa huyu mtoto awe wako, awe kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hana hana mtoto, lakini anasema ya kwamba tena nikipata mtoto nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni challenge kwa sisi. Kwa sababu hata wewe umepanda mahindi hatukuona malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuona nini? Malimbuko. Unajua malimbuko? Ile mahindi unaonanga kwa shamba ya kwanza mzuri ya kwanza. Ndio chako kuona mba kalabere ta. Kakole kare. Kalabere na kenje onyerere ho. Umechukua ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumekuwa tukikula vitu vya Bwana. Hana anakumbuka ya kwamba lazima atolee Mungu malimbuko. Ya kwamba huyu mtoto ukinipea mimi nitakutolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao tumeandikwa kazi, ulitolea Mungu malimbuko? Ulitolea Mungu malimbuko? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunasema tumeanza kutangaza mavuno, lakini malimbuko haikufanya nini? Haikukuja. Sasa hivi tunasema mavuno, tena tunaona tu watu wamezubaa, yani wako kama wenye walipoteza network, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mlipoteza nini? Network. Sasa leo rudisha network yako wapi? Kanisani. Amen.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana Midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikike. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Hana aliingia kanisani na akaanza kufanya nini? Kuomba. Akaanza kufanya nini? Kuomba. Akaomba zaidi, akaomba zaidi. Na anaomba kimoyomoyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba kimoyomoyo. Kuna watu wengine maombi yetu tunaanza kuombea barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu akuinue lakini unafanya nini? Unaanzia barabarani. Umuntu kalishe zako mkanisa tocha kuomba shida titi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni mlevi unamwambia vile kwa nyumba yako wamekupiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni mchawi ndio mwenye anakuroga, tena ndio mwenye unamwambia vile hauna mali kwa nyumba yako, hauna amani kwa nyumba yako. Tunaona ya kwamba huyu Hana ameenda tu hekaluni mwa nani? Mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia katika hekalu la Bwana akaanza kuomba kimoyo moyo, kimoyo moyo, kimoyo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapata Wakristo hapo wanataka tu akikuwa na shida mpaka tu bishop aende wapi? Kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika maandiko huyo Hana alienda wapi? Katika madhabahu ya Bwana. Na kulikuwa na mtumishi wa Bwana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopata shida, ijapokuwa tunakuja nyumbani, pia wewe jilete wapi? Kanisani. Mahali hapa kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na mgonjwa, mgonjwa kiasi gani, ingia katika kanisa la Bwana, anza kuombea, kuambia Mungu, Mungu, niko na mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mgonjwa hapa hali mahututi. Niko na mgonjwa hapa kwa oxygen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atafanya nini? Atatenda. Lakini sisi tunakaa nyumba. Mahali unajua ile sasa ndio wanasema ya kwamba huko ndo nyumbani kwa mashetani. Na wewe umekaa tu kule. Unalilia kule unangojea nikupigie simu. Tena wewe hata huwezi piga ukasema wewe ni mgonjwa. Unangojea ukuwe na complaint ya kwamba hakunitembelea. Bwana Yesu asifiwe. Hakufanya nini? Wewe mwenyewe umenyamazia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaponyamazia shida yako, jua ya kwamba pia watumishi watafanya nini?
Watanyamaza.
Yes. Mimi huwa naambia watu kwa ya kwamba nyinyi tunakuja kwa nyumba yako, tunataka kukuombea shida zako. Unajua ya kwamba wewe uko na shida lakini hausemi. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano ya Alhamisi ni mkutano ya kusaidia. Watumishi wanapokanyaga katika nyumba yako, ijapokuwa wataona toro, pia wewe nena na mdomo wako. Waambie. Sasa unafikiria ukiniambia ya kwamba mmepigana kwa nyumba, nitaenda kuambia nani? Nitakuja kukusaidia.
Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Yes.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Tunaona hapo Hana baada ya yeye kuongea maneno, unajua mpaka mtumishi wa Mungu anamuona amelewa. Akamuuliza, wewe umekuja kanisani kama umelewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaongea ongea tu maneno yenye haisikiki. Ukimwangalia labda alikuwa anatembea kama anataka kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtumishi wa Mungu akasema huyu si amelewa. Lakini akamwambia hapana, mimi sijalewa. Ni yale machungu ambayo yanatoka katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yale machungu ambayo niko nayo katika roho yangu. Vile vicheko ambavyo wanadamu wananicheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale magonjwa yanayonisumbua ndio yanafanya mimi nalialia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno ambayo watoto wangu wanapitia katika maboma yangu ndio inafanya mimi nalia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia enda kwa amani, haja yako ikafanya nini? Ikatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kanisani, unapotoka tu nyumbani kule unakuja kanisani.
Haja yako huwa inatimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haja yako huwa inatimizwa. Huwa inatimizwa. Ni wachache sana wanasema hey, lakini wengi wamenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unapoingia kanisani, unajua mimi wanashangaa. Ukiona mtu hapo confused pale, pia unaweka mawazo yako pa. Maana simu yetu kana ya aliraho. Bwana Yesu asifiwe. Hata askofu kama anahubiri, simu ikilia kila mtu anaangalia wapi?
Kwa madhabahu.
Anaangalia kwa simu. Na unajua alikuwa ameandika hapo ukiingia kanisani zima nini? Simu. Lakini wewe kwa sababu hausikiangi maneno, ukikuja kanisani unafungua nini? Simu. Bwana Yesu asifiwe. Si kuanzia leo zima simu yako. Unapoingia mahali patakatifu, jua kwamba umeingia mahali patakatifu. Mahali ambapo ni pa kumwabudu Mungu, sio mahali pa kucheza cheza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Yes.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamchukua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli. Akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema vizuri ya kwamba Hana alipotoka mahali pale, uso wake haukukunjamana tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine wewe unatoa tu dhabihu yako na usemi kitu. Yaani wewe unatoa fungu la kumi, wewe kazi yako ni kuweka kwa bahasha na unafanya nini? Lakini umanyire uwo sa buli nyanga mko na inzara. Mko na siwaambie Mungu leo natoa hii fungu la kumi. Ya kwamba askofu anaenda kuomba, akiomba hii njaa itoke kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Toa ukisema ya kwamba watoto wangu hawasomi. Leo ninapoenda katika yale madhabahu, nataka nikirudi nyumbani watoto waende wapi? Shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutoa kama umenyamaza. Ongea. Bwana Yesu asifiwe. Ongea, ambia pesa maneno. Iambie maneno. Hiyo ndio dhabihu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hana aliongea. Akaambia Mungu ya kwamba unibariki na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye tunaona ya kwamba waliporudi nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Hana akaonana na mumeo, wakabarikiwa na mtoto, wakamuita nani? Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna challenge tena mahali pale. Penina alikuwa na watoto. Alikuwa na nini? Watoto. Hebu niambie jina ya mmoja. Jina la mtoto mmoja. Alikuwa na nini? Watoto. Wewe uko na watoto ama wanajulikana? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wanajulikana ama ni watoto? Watoto. Si nataka wajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako inatakana wajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watajulikana kwa kuimba hapa. Watajulikana kwa kucheza hapa. Watajulikana wakiandikwa kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Watoto wako wajulikane mbele za Bwana. Samueli akazaliwa. Na Biblia imetuambia kwamba Hana mtoto wake aliitwa nani? Samueli. Lakini Penina hapo tuna watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu ya kwamba leo naenda kufunguliwa. Unaenda kufunguliwa ukitolea nani? Mungu. Na kabla utoe penye tu kwa hapo utaambia Mungu ya kwamba mimi nataka kubarikiwa hii. Yes. Sasa unaleta na umenyamaza. Kata huyo pesa usinyishe ta? Yes. No my Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata mgeni akija kwa nyumba yako unamsalimia na amenyamaza. Mpaka ukuwe na doubt, si ndio? Maana unaweza mlembe kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa madhabahuni sadaka yako na umenuna, hauna furaha. Pia Mungu anaona ya kwamba huyu hajakuja na amani. Kwa hivyo hata kile kitu ambacho unataka tena hakitakuja. Mpaka siku ile utakuja na amani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja na manunguniko hautabarikiwa. Kuja kama moyo wako umefunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena Wagalatia 6:6.
Wagalatia 6:6, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ameenda mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake kwa mambo yote mema ambayo ako na. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe siku ile unaenda kununua shamba, wewe unashirikisha watumishi wa Mungu, wewe unashirikisha askofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile unaenda Bwana Yesu asifiwe. Siku ile unaenda kujenga, unamshirikisha. Hapa maandiko imesema ya kwamba, hebu rudia hapo wasikie.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mema yote. Lakini sisi tunamshirikisha katika shida zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshirikisha wakati tuko na magonjwa. Tunamshirikisha wakati tumepata matanga. Tunashirikisha nani? Askofu. Askofu, tafadhali niombeni, niko katika hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Askofu, niombeni barikiwe na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata ile kazi, mshahara ya kwanza ni wapi? Hapa. Unaweka kwa mfuko, hata huwezi jua amepata mshahara. Utasikia tu aliandikwa kazi siku hizi ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakushirikisha mkufunzi. Yaani mkufunzi ni mwalimu. Mwanafunzi ashirikishe mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wetu ndio huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kujenga nyumba fanya nini? Mshirikishe. Unapotaka kuoa, wewe kama ni mwanayuthi, ukitaka kufanya nini? Kuoa ama kuoleka, shirikisha nani? Saa hizo mnaonanga ni time wasted. Mnasema anatuwestia time. Anatuwestia time. Lakini unapofika kule mambo yakaribika, Bishop, unajua nilipata nyumba lakini tumekosana. Bwana Yesu asifiwe. Mshirikishe katika nini? Mema yote. Yaani kwa watu wazako tunashirikisha tu watumishi kwa shida tu. Tunawashirikisha kwa shida. Yaani watumishi waliumbwa kwa sababu ya kushirikishwa kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe siku ile unaenda umepata tu pesa nyingi, unaenda kununua nguo. Unakumbuka askofu wako kweli? Utasema ukole budget yao kata mu supermarket. Ukole sukari kilo 5, ukole mchele, ukole majani, ukole sabuni, lakini ukumbuka kwamba askofu alio. Mshirikishe kwa mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Shirikisha yeye katika mambo kama hayo. Ikiwa unataka baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba unaenda kufanya hivyo. Kama unataka kufunguliwa, lazima utafanya nini? Utashirikisha. Hana alikuwa anashirikisha mambo yake kwa Bwana. Ndio kwa sababu Mungu alimfungua na akapata nani? Mtoto. Mungu wa amani awabariki.